Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia popote pale ambako naendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, karibu sana. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata update za habari mbalimbali, habari za udaku, habari za kijamii, siasa, habari za michezo na burudani. Jina langu ni Official Rose D. Leo niko nimefumbata story ambako Shilole alikuwa anatafuta kiki ajali yake ya kutengeneza. Polisi Kigoma wadai hawajaripoti ajali kituoni. Karibu sana mtazamaji, tuangazie taarifa ambako siku ya juzi tumeweza kupata kusikia taarifa kwamba Shilole alipata ajali. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Kigoma sasa linatoa ufafanuzi wa taarifa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii hususan kule TikTok ikidai kwamba msanii wa muziki Shilole kupata ajali ya gari na kujeruhiwa akiwa safarini akitokea mkoani Kigoma akielekea kule mkoani Dodoma, ambapo gari yake aliyokuwa akitumia kwa safari ni aina ya Toyota Alphard ambayo namba zake za usajili bado hazijafahamika, iligongana na ng'ombe eneo la Maragalasi wilayani Uvinza ni za uongo. Taarifa hiyo ya polisi inasema ukweli ni kwamba taarifa hiyo ya ajali haijaripotiwa kituo chochote cha polisi mkoa wa Kigoma, na hata hivyo tunashauri dereva yeyote anapopata ajali akiwa safarini ambayo safari imepelekea kifo, majeruhi au uharibifu wa chombo, ana wajibu wa kutoa taarifa kituo cha polisi ili aweze kupata msaada wa matibabu, kuchunguza chanzo cha ajali na kuchukua hatua stahiki za kisheria kwa yeyote ambaye atakuwa amesababisha ajali hiyo. Sasa polisi wametoa wito kwa Shilole kufika kituo chochote cha polisi kuripoti ajali hiyo kama kweli ilitokea, ili basi uchunguzi uweze kufanyika na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mtuhumiwa aliyesababisha ajali hiyo. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limewataka madereva wa vyombo vya moto mkoani Kigoma kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kutokea kutokana na uzembe wa madereva wao wenyewe. Mtazamaji, ni tamati katika taarifa ambayo Bana Shilole ameonekana kutafuta kiki ili basi kuweza kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii na kupitia ajali ambayo imetengenezwa Baba Levo akihusika moja kwa moja. Tuendelee kusubiri ikiwa ripoti zitaweza kufika kituo cha polisi kama ambavyo polisi ama jeshi la polisi mkoani Kigoma limetoa wito. Jina langu ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema mtazamaji, mpaka wakati mwingine.